Wanafunzi wa Kitanzania wanaoelekea vyuo vikuu nchini Ukraine wameshauriwa kufuata kile kinachowapeleka vyuoni ili kutimiza malengo yao na familia zao. Ushauri huo umetolewa na mmoja wa wazazi wa wanafunzi hao, Bi Taimun Isa Waziri, wakati akizungumza na Jil TV akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam wakati wa kumsindikiza mtoto wake.
Waomba tu wajitahidi, wapigane na shetani, kwa sababu unajua sisi binadamu shetani yuko nyuma, anatusaini tuingie pahala pabaya, lakini wafanye jitihada na wathamini ile juhudi ya wazee wao ambao wangekuwa zile pesa wamezihifadhi, wangekuwa na nyumba nzuri sasa hizi, wangekuwa na rasilimali nzuri, lakini wameamua wao, sisi wazazi tuwe masikini, lakini watoto wetu wapate elimu. Kwa hiyo tunaomba wajitahidi, watusikilize sisi wazazi, matamanio yetu, na wao waturidhishe, tufurahi, tuzidi kuwaendeleza na jengine na jengine inshallah.
Mwanafunzi Aiman Hassan Vuai ni miongoni mwa wanafunzi hao, alipata fursa ya kueleza lengo la kusoma kozi katika kada ya afya.
Na insha Allah tutaenda huko, tutasoma, tutajitahidi na sisi tuje kujenga taifa letu, kukuza sekta ya afya. Tatizo la afya liondoke hasa kwa Tanzania hii. Kila anayetaka basi anakuwa yes, naenda hospitali ile iko affordable na najua nikienda napata matibabu kamili, nitatibiwa vizuri kabisa. Interest yangu insha Allah mbele huko nije kuwa na hospitali yangu mwenyewe, kiasi kwamba ile hospitali yenyewe sasa tutaifanya hata wasiojiweza basi waje watapata huduma kwa bei nafuu.
Hawa ni zaidi ya wanafunzi 20 walioondoka kuelekea vyuo vikuu mbalimbali nchini Ukraine wakiongozana na meneja mkuu wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bi Regina Lema, ambaye amevielezea vyuo hivyo.
Leo wanafunzi wamegawanyika katika makundi tofauti. Kuna ambao wanaenda vyuo mbalimbali. Cha kwanza kuna chuo cha Sumy State University ambako kiko mji wa Sumy. Katika chuo hichi kozi nyingi ni za afya, kwa maana ya kwamba wengi wanaoenda katika chuo hichi wanachukua kozi za udaktari, lakini pia kuna wanaochukua other programs kama computer science, lakini pia kuna masomo ya business. Ila kuna wanafunzi pia wanaenda vyuo vingine katika miji tofauti. Kuna kundi la wanafunzi ambao wanaelekea mji wa Kharkiv katika chuo cha VN Karazin National University, ambacho katika chuo hiki wako wa kozi za afya pia pamoja na other programs. Lakini pia kuna wanafunzi wanaenda National Aerospace University. Katika chuo hicho wanafunzi wanaenda kusoma masomo kama aeronautic au aerospace engineering, lakini kuna wanafunzi wanaenda kusoma business administration, ila pia kuna wanafunzi wanaenda National Economic University. Katika chuo hichi wanaenda kusoma masomo ya, I mean the university pia inaitwa Simon Kuznets. Katika chuo hicho wanafunzi wanasoma masomo ya international business, lakini pia masomo ya business administration. Katika vyuo hivyo ambavyo tunawapeleka wanafunzi ni vyuo ambavyo kwa nchi ya Ukraine viko rank either number 1, 2, 3 katika 10 bora za vyuo Ukraine viko katika nafasi hizo, na ni vyuo ambavyo tunavipenda kwa kuwa pia wanafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Kwa nchi ya Ukraine most ya universities wanafundisha in their language, either Ukrainian au Russian, lakini wana international students ambao wanasoma kwa Kiingereza. So tuna prefer hizo program ambao wanafundishwa English medium, ndo tunapeleka wanafunzi katika vyuo hivyo.
Udahili bado unaendelea kwa vyuo vikuu nje ya nchi kupitia Global Education Link kwa muhula wa masomo wa mwaka 2022-2023.